Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Vita Kawawa, Mbunge, Mwenyekiti ya Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi. Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Wakuu wa vyombo vya usalama, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi, wakuu wa vyuo, shule na vikosi, wakurugenzi makao makuu ya jeshi pamoja na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, afisa mteule wa daraja la kwanza Martin Peter Kazilo, sameja wa jeshi, wageni waalikwa wote mliopo, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, awali ya yote naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema kuweza kukutana hapa tukiwa wazima. Kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, ninakushukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kuja kutufungulia mkutano wetu wa 7 wa CDF na makamanda licha ya majukumu mazito ya kitaifa ulionayo. Kwetu sisi Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, hii ni heshima kubwa. Hatuna maneno yanayokidhi kuelezea hisia zetu, lakini itoshe tu kusema asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kuwa unaonana na makamanda wako kwa mara ya kwanza tangu tuanze mwaka 2024, naomba pia kutumia fursa hii kwa niaba ya makamanda, askari, watumishi wa umma wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kukutakia wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu heri ya mwaka mpya 2024. Sote kwa pamoja tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalie wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu afya njema ili uweze kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu na kuiletea maendeleo makubwa kama ulivyodhamiria. Sambamba na hii, Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa pongezi zako kwa vyombo vyako vya ulinzi na usalama ulizozitoa kupitia hotuba yako ya kufunga mwaka uliyoitoa tarehe 31 Disemba 2023. Salamu hizo za pongezi kwetu zimetupatia faraja na kutuongezea ari ya kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, uaminifu, uadilifu na moyo wa kujituma zaidi. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kukukaribisha wewe utufungulie rasmi mkutano wetu wa CDF na makamanda ambao utachukua muda wa siku 5. Aidha, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, naomba kwa kibali chako nitumie muda mfupi kwa kuongea machache kuhusu msingi wa mkutano huu na kuwasilisha taarifa fupi kuhusu utendaji wa jeshi lako. Kiini cha mkutano. Mheshimiwa Rais, mkutano wa CDF na makamanda ulianzishwa kwa nia ya kuwakutanisha makamanda ili wapate fursa ya kujadiliana, kubadilishana uzoefu kuhusu namna bora ya utekelezaji wa majukumu yetu ya msingi ya ulinzi wa nchi yetu. Aidha, huu ni mkutano wetu wa 7 tangu tujiwekee utaratibu huo. Mara ya mwisho tulikuomba utufungulie mkutano wetu wa 5 tarehe 15 Novemba 2021. Mkutano wa 6 ulifanyika mwezi Januari 2023 mjini Songea, mkoani Ruvuma, ambapo ulifunguliwa na aliyekuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Hatukuweza kukualika katika mkutano huo Mheshimiwa Rais kwa sababu tuliona tukamilishe kwanza maagizo uliyatoa katika mkutano wa 5 uliofanyika katika ukumbi huu tulipo leo. Kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea, mkutano huu hufanyika kati ya mwezi Novemba na Disemba ya kila mwaka. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa majukumu, tulishindwa kufanya mkutano wetu wa mwaka 2023 kwa miezi hiyo, hivyo kulazimika kusogeza mbele hadi tarehe hii ya leo. Utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku ikiwa ni ulinzi, mafunzo, mazoezi kwa maafisa na askari kwa ajili ya kuwaweka katika hali ya utayari. Hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi kwa ujumla ni shwari, licha ya uwepo wa matishio ya kiusalama, hasa tishio la kigaidi na itikadi kali. Wanamtandao wa kigaidi wamekuwa wakiwalingania vijana wetu wenye umri wa miaka kati ya 15 na 35 kisha kuwasafirisha kwenda kujiunga na vikundi vya kigaidi hususan katika nchi za DRC, Msumbiji na Somalia. Hali inayoonyesha upo ukuaji wa tatizo hilo hapa nchini. Aidha, dawa za kulevya, matumizi mabaya mitandao ya kijamii na ongezeko la wahamiaji haramu ni miongoni mwa masuala yanayohatarisha hali ya usalama ndani ya nchi yetu. Hata hivyo, matishio hayo yanaendelea kudhibitiwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya usalama. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa katika mikoa yetu ya magharibi kwa sasa ni uwepo wa wakimbizi na waomba hifadhi wa muda mrefu. Tanzania imekuwa ikipokea maombi waomba hifadhi na wakimbizi kutoka nchi ya Burundi tangu mwaka 1972, Rwanda tangu mwaka 1994 na DRC tangu mwaka 1996. Idadi ya wakimbizi 27,000 kutoka Burundi wa mwaka 1972 hawakuwekwa katika kambi za wakimbizi. Badala yake serikali iliamua kuwagawanya katika vijiji 73 vilivyopo katika mkoa wa Kigoma. Wakimbizi hao na familia zao bado wanaendelea kuishi katika vijiji hivyo na kwa kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha uzao wao unapata uraia wa Tanzania bila kufuata sheria. Aidha, serikali ya Burundi na serikali ya Tanzania zimekuwa zikiwashawishi wakimbizi hao kurejea nchini mwao bila mafanikio. Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Hali ya mipaka. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama katika mipaka yetu ni shwari. Hata hivyo, naomba nielezee hali ya usalama kwa baadhi ya mipaka yetu, hususan mpaka wetu wa nchi ya Msumbiji kwa upande wa kusini na mpaka wetu wa nchi ya DRC kwa upande wa magharibi ifuatayo. Mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Hali ya usalama katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji ni shwari. Hali hii ya utulivu imetokana na juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na serikali ya Tanzania na Msumbiji kudhibiti tishio la ugaidi kutoka kundi la Ansar Sunna wa Jamaa lililopo nchini Mozambiki. Aidha, operesheni ya kulinda amani nchini Mozambiki kwa mwamvuli wa SADC inatarajiwa kuanza kuondoka au kuisha nchini Msumbiji mwezi Machi na hadi kufikia tarehe 15 Julai 24. Misheni hiyo itakuwa imefungwa rasmi. Kuondoka kwa Samim katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji kunaweza kuathiri usalama wa nchi yetu kwa kuwa Kundi hilo bado lipo active. Mpaka wa Tanzania na DRC. Hali ya ulinzi na usalama katika mpaka wetu na DRC kwa ujumla ni shwari. Hata hivyo, mashariki mwa DRC hali bado sio shwari kutokana na uwepo wa vikundi vyenye silaha vikiwemo The March 23 Movement, yani M23, na Allied Democratic Forces, yani ADF, kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali ya DRC na mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Kufuatia kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC, serikali ya DRC imekuwa ikiishutumu Rwanda kuwasaidia M23 kwa kutoa askari, silaha na zana. Aidha, kwa upande mwingine, Rwanda inaishutumu DRC kushirikiana na kundi la waasi wa Democratic Forces for Liberation of Rwanda, yani FDLR, ambalo linashutumiwa kutekeleza mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Migongano hiyo imepelekea kufungwa ofisi za ubalozi wa Rwanda nchini DRC. Kwa upande mwingine, wananchi wa serikali ya DRC wanaendelea kushinikiza majeshi ya Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO, kuondoka DRC baada ya kuonekana kushindwa kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Kutokana na shinikizo hilo, tarehe 19 Disemba 2023 Umoja wa Mataifa ulipitisha resolution namba 2717 ya mwaka 2023 na kujumuisha mpango wa MONUSCO kuondoka DRC ifikapo tarehe 20 Disemba 2024. Aidha, serikali ya DRC ilikataa kuongeza muda wa operesheni ya kulinda amani nchini DRC kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EACRF. Hivyo misheni hiyo imefungwa rasmi tarehe 7 Januari 2024. Kufuatia maamuzi ya serikali ya DRC ya kutaka MONUSCO na EACRF kuondoka, serikali ya DRC iliomba Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, kupeleka vikundi vyake vya kijeshi nchini humo kwa nia ya kushirikiana na jeshi la DRC kukiangamiza kikundi cha M23 na hatimaye kurejesha hali ya amani nchini DRC. SADC iliridhia kupeleka kikundi chake cha kijeshi chenye jumla ya wapiganaji 3997 chini ya misheni inayoitwa Southern African Development Community Mission in DRC, SAMI DRC. Kuanzia tarehe 15 Disemba 2023, vikundi hivyo vimeanza kuingia nchini DRC kwa kutumia usafiri wa SADC. Mheshimiwa Rais, ulinzi wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na ushiriki wake katika majukumu ya ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na kikanda. Jumla ya maafisa idadi 356 na askari 2497 wanashiriki misheni mbalimbali katika nchi ya Lebanon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, DRC na Msumbiji pia. Kwa ujumla, majukumu hayo yanatekelezwa kwa weledi na mchango wa Tanzania katika kupigania usalama unazidi kuheshimika na kutambulika kote duniani. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea pia kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani za kikanda nchini Msumbiji, yani SAMIM, ambako tumepeleka maafisa na askari. Aidha, kwa kupitia makubaliano ya uwili uliridhia kupelekwa kwa kikundi chetu kingine nchini Msumbiji. Operesheni za pamoja zimeleta matokeo chanya ambapo hali ya usalama katika mpaka wetu wa kusini imeimarika kutokana na ukweli kwamba sehemu kilipo kikundi cha Ops Koboko ni karibu na mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Operesheni za ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, licha ya kushiriki katika operesheni mbalimbali za nje, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na operesheni za ndani ikiwemo operesheni Mamba katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma kwa ajili ya kukabiliana na matishio ya kigaidi katika mpaka wetu wa kusini. Kama nilivyoeleza hapo awali, uwepo wa operesheni hiyo umewezesha kukidhibiti kikundi cha kigaidi kutoka Msumbiji kuvuka mpaka na kufanya matukio ya kigaidi nchini mwetu. Tukio la mwisho la kigaidi la kikundi hicho kuvuka mpaka lilitokea tarehe 10 Disemba 2021. Mheshimiwa Rais, Nchi yetu inayo historia iliyotukuka ya kusaidia nchi nyingine katika harakati zao za kupambana na ukoloni. Moja kati ya waasi hali ya rasilimali watu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa rasilimali watu, kwa mujibu wa muundo, hali ya ikama jeshini ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inaridhisha. Aidha, kutokana na ongezeko la majukumu ya kiulinzi na kiusalama ndani na nje ya nchi, kumejitokeza ongezeko la mahitaji ya maafisa na askari ili kukamilisha ikama inayohitajika, hasa ikizingatiwa kuwa kila mwaka baadhi ya maafisa na askari hustaafu, kufariki na wengine kuachishwa jeshi kwa sababu mbalimbali. Niongelee kwa ufupi kuhusu nidhamu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linajivunia kuendelea kuwa ni jeshi lenye maadili, nidhamu na utii usiotiliwa shaka. Hata hivyo, wapo baadhi ya maafisa na askari wanaokiuka sheria, kanuni, taratibu na maadili ya kijeshi. Maafisa na askari hawa huchukuliwa hatua stahiki. Wanajeshi kutumika nje ya jeshi. Mheshimiwa Rais, pamoja na utekelezaji wa jukumu la msingi la ulinzi wa mipaka, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea kushiriki katika majukumu mbalimbali nje ya jeshi kwa kuwashikiza maafisa idadi 148 na askari idadi 1068 katika taasisi mbalimbali za serikali. Pia baadhi ya maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania umewateua kushika madaraka au nyadhifa mbalimbali kama vile wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na mabalozi katika nchi mbalimbali. Hali hiyo inaonyesha imani kubwa ulionayo kwa jeshi lako. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maafisa na askari wameendelea kupokea malipo, posho na marupurupu kwa kuzingatia stahili zao na kwa wakati. Tunaishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha malipo hayo mara kwa mara kadri hali ya kiuchumi inavyoruhusu. Diplomasia ya kijeshi. Mheshimiwa Rais, katika kuimarisha diplomasia ya ulinzi, defense diplomacy, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaoambata jeshi katika nchi 26, linawakilishi Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Baraza la Michezo ya Jeshi la Duniani, yani CISM, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Mashariki Afrika Mashariki. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea kutoa mafunzo kwa maafisa na askari wa nchi rafiki katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi, Chuo cha Ukamanda na Unadhimu na Chuo cha Maafisa Wanafunzi kwa kupitia makubaliano ya uwili. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa hapa nchini mafunzo kwa maafisa na askari wa Jeshi la Msumbiji na DRC. Vile vile maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanaendelea kupata mafunzo katika ngazi mbalimbali katika nchi rafiki. Aidha, ziara za viongozi wa kijeshi baina ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na majeshi rafiki zimeendelea kufanyika kwa lengo la kuimarisha ushirikiano. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeweza kushiriki katika vikao mbalimbali vya uwili, kikanda, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Hali hii inawezesha kuendelea kujenga diplomasia ya ulinzi kimataifa. Shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, jeshi hilo linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya ulinzi, uzalishaji mali na malezi ya vijana. Kuhusu malezi ya vijana, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na malezi hayo kwa vijana wa kujitolea na wale kwa mujibu wa sheria. Uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa kuchukua vijana wote kwa maana ya mujibu wa sheria takribani 107,000 wanaohitimu kidato cha sita ni mdogo kutokana na upungufu wa miundombinu na vifaa. Kwa sasa Jeshi la Kujenga Taifa lina uwezo wa kuchukua vifaa vijana 38,000 kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, kwa mwaka 2023, yani mwaka uliopita, ilichukua idadi ya vijana 52,116 kwa kujibana, ambao ni sawa na asilimia 54 ya vijana wote wanaohitimu kidato cha sita. Kwa upande wa uzalishaji mali, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuzalisha mali kwa ajili ya biashara na matumizi mengine ya ndani. Hata hivyo, SUMA JKT kitengo cha ujenzi kinakabiliwa na changamoto ya mtaji pamoja na upungufu wa mitambo au zana, na hivyo kupunguza uwezo wa kutekeleza miradi hiyo mikubwa. Utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wakati ukishiriki katika shughuli mbalimbali za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, umekuwa ukitoa maagizo mbalimbali ambapo baadhi ya utekelezaji wake ni ifuatavyo. Kwanza, katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi, wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi yaliyofanyika tarehe 8 Septemba 2022, ulielekeza kuendesha kozi fupi, yani capstone, kwa makundi maalum, ujenzi wa makazi ya washiriki wa kozi, kuongeza idadi nafasi za wanawake katika kozi ndefu, 4R, yani Reconciliation, Resilience, Reforms and Rebuilding, katika jamii ili kuwa na uelewa wa pamoja. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Chuo cha Taifa cha Ulinzi limetekeleza maagizo hayo ifuatavyo. Kwanza, Chuo cha Ulinzi cha Taifa kimeendesha kozi fupi kundi la 15 2023 ambayo ilihusisha wahariri wa habari kuanzia tarehe 31 Julai 2023 hadi tarehe 4 Agosti 2023. Baada ya chuo kupokea shilingi bilioni 4.7 kwa awamu mbili tofauti, kimeendelea na ujenzi wa mabweni idadi 4 ya washiriki, ambapo kwa sasa ujenzi huo unaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa fedha hizo ulizotupatia. Ni matumaini ya chuo kuwa ujenzi huo utakamilika mapema kabla ya mwezi Julai 2024. Ikikupendeza na kwa nafasi ikikuruhusu, wakati wa kuhitimisha kozi inayoendelea kwa sasa, tutakuomba uje utuzindulie rasmi mabweni hayo.
Chuo kilichukua hatua ya kuzifahamisha wizara na taasisi zote za serikali kuwapa kipaumbele wanawake katika ushiriki wa kozi ndefu za National Defence College. Kutokana na hali hiyo, kwa kozi ndefu ya mwaka 2023-24, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeteua washiriki wanawake idadi watatu, kwa maana idara ya uhamiaji mmoja na taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU mmoja. Hili ni ongezeko la washiriki wanawake idadi wawili ikilinganishwa na kozi iliyopita. Lakini pia chuo kinaendelea na kazi ya kuainisha mawanda ya uelewa mpana na ushirikishaji wadau wengi wa dhana ya 4R kwa kuzingatia maono yako Mheshimiwa Rais. Ili uelewa, umiliki na utekelezaji wa dhana hii muhimu ueleweke na kuwa mwongozo wa jamii yetu. Katika mkutano wa mkuu wa majeshi na makamanda, katika mkutano wa tano wa mkuu wa majeshi na makamanda uliofanyika tarehe 15 hadi 19 Novemba 2021 hapo Lugalo, Dar es Salaam, pamoja na masuala mengine, uliliagiza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuwasilisha vipaumbele vya mahitaji na pia liongeze weledi katika kukabiliana na tishio la kigaidi kwa kushirikisha au kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maagizo hayo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeshawasilisha kwako vipaumbele vya mahitaji ya zana, silaha na vifaa. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama inaendelea kuendesha kozi maalum za kupambana na ugaidi na kujumuisha somo la mapambano dhidi ya ugaidi katika silabi za kozi mbalimbali za uongozi. Aidha, kwa kupitia Kituo cha Taifa cha Kuratibu Mapambano dhidi ya Ugaidi, vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kushirikiana kwa karibu katika kuratibu na kukabiliana na matishio yote ya ugaidi. Wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika maadhimisho hayo uliagiza kuandaa mkakati wa kuhakikisha vijana wote wanaomaliza kidato cha sita wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia vijana wanaomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea wananufaika na programu ya Block Farming kupitia mpango wa Build Better Tomorrow, yani BBT, na kuimarisha shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMA JKT, kitengo cha ujenzi. Napenda kukufahamisha Mheshimiwa Rais kuwa utekelezaji wa maagizo hayo umeshaanza, ambapo moja, mpango umeandaliwa wa upatikanaji wa mabweni kwa lengo la kujijengea uwezo wa kuwachukua vijana wote wanaomaliza kidato cha sita kwa ajili ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 zimetengwa shilingi bilioni 9.9 kwa ajili ya kuendeleza azma ya kuboresha na kujenga miundombinu kambini yakiwemo mabweni. Pili, kwa upande mwingine, tarehe 8 Agosti 2023 Jeshi la Kujenga Taifa lilisaini mkataba au makubaliano na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa waweze kunufaika na mpango wa wizara hizo wa vituo atamizi. Kupitia makubaliano hayo, vijana wanawezeshwa mbegu bora za mifugo kwa ajili ya kujiendeleza na wanaingizwa katika mpango wa block farming ambao ni sehemu ya mpango mkubwa wa Building Better Tomorrow, yani BBT. Katika kuliimarisha shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Rais uliridhia kuandikishwa jeshini wahandisi idadi 200 ambao wengi wao watatumika kuongeza nguvu ya utendaji wa shirika hilo. Aidha, licha ya uwezo mdogo wa kifedha wa Jeshi la Kujenga Taifa, jeshi hilo limeanza kununua mitambo itakayoongeza utendaji wa SUMA JKT. Shukrani. Mheshimiwa Rais, baada ya kuelezea mambo mbalimbali kwa niaba ya maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Kwa dhati kabisa naomba sasa nitoe shukrani zetu za dhati kwako ifuatayo. Kwanza, kuliimarisha jeshi. Mheshimiwa Rais, umekuwa na nia ya dhati kabisa ya kuliimarisha na kuliboresha jeshi lako. Ndiyo maana ulituelekeza tuwasilishe vipaumbele. Tunakushukuru kwa uboreshaji huo ambao umeanza kutekelezwa. Pamoja na maboresho hayo, endapo hali ya kiuchumi itaruhusu, Mheshimiwa Rais, tunaomba uendelee kuboresha jeshi lako zaidi na zaidi. Pili, kuwa karibu na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Licha ya majukumu mengi ulionayo Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha uongozi wako umekuwa karibu na jeshi lako kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijeshi. Shughuli hizo ni pamoja na maadhimisho ya miaka 10 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi, mkutano wa 5 wa CDF na makamanda, maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa na ufunguzi wa idara ya magonjwa ya kuambukiza katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo, yani Infectious Disease Department IDD, na bila kusahau mkutano huu wa leo. Hali hiyo inatupa hamasa na faraja kubwa ya kutekeleza majukumu yetu. Tatu, kuimarisha ulinzi na usalama. Katika kipindi cha uongozi wako umeridhia kikundi chetu cha Operation Koboko kwenda nchini Msumbiji kuvisaidia vyombo vya ulinzi na usalama vya Msumbiji kukabiliana na kikundi cha kigaidi kwa makubaliano ya uwili, na umeridhia kuchangia kikundi cha kuanzisha na kuimarisha kamandi na vikosi. Ndani ya kipindi cha uongozi wako umeimarisha kamandi ya Jeshi la Akiba ambayo makao makuu yake yapo katika kijiji cha Mkiwa mkoani Singida. Aidha, vikosi idadi vitatu vimeanzishwa ikiwa ni pamoja na kikosi cha 43 kilichopo Tunduru mkoani Ruvuma, kikosi maalum cha askari wa miguu yani Mechanized Infantry kitakachokuwa Kongwa Dodoma kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa makao makuu ya nchi Dodoma, na kikosi maalum yani Special Force chenye namba 93 mkoani Tabora. Kipekee napenda kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha za ujenzi wa vikosi hivyo vipya. Lakini lingine ni ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa Kikombo Dodoma. Tunapenda kukushukuru sana kwa ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa katika eneo la Kikombo jijini Dodoma unaoendelea kutokana na fedha ulizozitoa kiasi cha bilioni 70.2. Ujenzi huo kwa sasa umefikia asilimia 90.6. Makao makuu hayo ambayo ni ya kwanza kujengwa na serikali yetu bila kutumia wakandarasi binafsi, yamejengwa kwa mfumo wa force account na kwa kutumia wataalamu wetu wenyewe. Ikikupendeza na nafasi ikiruhusu, tutakuomba uje utufungulie rasmi Mheshimiwa Rais. Lakini lingine ni kuongeza bajeti ya ulinzi kwa mwaka wa fedha 2021 hadi 23/24, bajeti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi. Kingine, uandikishaji wa maafisa na askari. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha uongozi wako umetoa kibali cha kuandikisha askari wapya na kutoa kamisheni kwa maafisa wapya. Kingine ni kupandisha vyeo maafisa na askari. Tunashukuru kwa kipindi cha uongozi wako Mheshimiwa Rais umeweza kuwapandisha vyeo maafisa na askari katika ngazi mbalimbali. Hatua hiyo imewezesha kuwaongezea maafisa na askari hamasa na ari ya utendaji kazi. Jambo lingine ni kuridhia mabadiliko ya sheria ya viwanda vya kiulinzi, yani defense industry. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kukubali viwanda vya jeshi kusimamiwa na jeshi lenyewe Hatua hii itasaidia sana usimamizi na udhibiti wake na hivyo kuleta tija iliyokusudiwa. Hatua inayoendelea sasa ni utayarishaji wa sheria mahususi itakayosimamia viwanda hivyo ambapo mchakato wake unaendelea. Lingine, Mheshimiwa Rais, ni kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya chuo chetu cha taifa cha ulinzi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutoa fedha kiasi cha bilioni 4.7 za awamu ya kwanza za ujenzi wa mabweni ya washiriki wa kozi ya National Defence College. Hatua hiyo itaboresha mazingira ya kujifunza na itaongeza idadi ya washiriki wa kozi. Jambo jingine ni kuongeza idadi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuongeza idadi ya vijana wanaojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Kama ilivyoelezwa hapo juu, sasa hivi tumeweza kuchukua 54% ya vijana wote wanaomaliza kidato cha sita ukilinganisha na hapo awali ambapo tulikuwa tukichukua 35.52% ya vijana wote wanaomaliza kidato cha sita. Ushauri na maombi. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kuwasilisha kwako ushauri na maombi machache ambayo tunaona ni muhimu kuyafikisha kwako. La kwanza ni kwa kuhakiki hadhi ya wakimbizi. Serikali ione uwezekano wa kuhakiki na kuwarejesha nyumbani kwao wakimbizi ambao hali ya usalama katika nchi zao imetengemaa. Aidha, serikali ifanye uhakiki ili kuwaondoa nchini wakimbizi waliofutiwa hadhi, wahamiaji haramu na waomba hifadhi wasiokuwa na sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Lakini mbili, barabara ya ulinzi, barabara za ulinzi mipakani. Serikali ione uwezekano wa kujenga barabara za ulinzi katika mipaka kwa kuanzia na mpaka wa kusini, kufuatiwa na mpaka wa magharibi, hatimaye mpaka wa kaskazini. Kingine ni kuongezewa fedha za matumizi mengineyo, yani other charges. Licha ya ongezeko la bajeti ya fungu 38 ngome, bado kuna upungufu katika fedha za matumizi mengineyo, yani OC, ambazo pamoja na mambo mengine hutumika kugharamia shughuli mbalimbali ikiwemo maji, umeme, matunzo ya zana, silaha, hasa hizi mpya unazotununulia. Tunaomba kuongezewa fedha za matumizi hayo kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Kingine ni kuiwezesha SUMA JKT kitengo cha ujenzi. Pamoja na kuwa Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kutekeleza maagizo yako ya kuhakikisha inalijengea uwezo SUMA JKT, lakini ni ukweli kuwa uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa kutekeleza suala hilo ni mdogo na huenda ukachukua muda mrefu. Hivyo inaombwa kukiwezesha kitengo hicho ili shirika hilo au liwe na uwezo mkubwa zaidi ili kutekeleza majukumu ya kitaifa. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto mbalimbali nilizoziainisha, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kulinda mipaka yetu yote, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutekeleza kiapo cha utii kwako wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa vitendo. Kwa niaba ya maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, naomba nikuhakikishie kuwa jeshi lako litaendelea kuwa imara katika kupambana na matishio ya nje au ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Taifa. Pia Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, katibu mkuu, pamoja na watumishi wote wa wizara kwa namna ambavyo wanatupatia ushirikiano wa kutosha kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu. Wao wamekuwa kiungo muhimu kati ya makao makuu ya jeshi na wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, mwisho japo sio kwa umuhimu, naomba kuchukua nafasi hii Kukushukuru tena kwa kuendelea kuwa karibu na jeshi lako, kuliamini na kuliwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha na ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kukaribisha kuongea na hadhira hii. Asante sana Mheshimiwa Rais.